Na mpendwa mtazamaji, na kwa nyingine hii hapa kutoka ndani ya Simba. Habari za leo mwana Simba. Iko wazi sasa mwenyekiti wa bodi ya klabu hiyo Murtaza Mangungu na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdalla au Try Again wamesema hawana mpango wa kujiuzulu nafasi zao sambamba na wajumbe wa bodi upande wa wanachama. Hayo yamekuja siku chache baada ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba upande wa mwekezaji kuridhia uamuzi wa rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Mo Dewji aliyowataka kuachia ngazi. Wajumbe wana upande wa mwekezaji walioachia ngazi ni Dr. Rafael Jigeni, Hamza Johari, Zulfikar Chando na Rashid Shangazi. Akizungumzia hilo, Suleiman Khalub ambaye ni mjumbe wa bodi na mwenyekiti wa kamati ya ufundi Simba amesema wajumbe wote wa bodi hiyo upande wa wanachama wakiongozwa na mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu hawajajiuzulu nafasi zao na hawafikirii kufanya uamuzi huo. Hayo aliyosema katika kikao cha viongozi wa matawi ya wilaya kutoka mkoa mbalimbali, mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine ya jirani kama vile Pwani, Morogoro, kilichofanyika Juni 8 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Tulikuwa na kikao na viongozi wa matawi wa wilaya mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia walikuwepo wengine kutoka mikoa jirani kama Pwani na Morogoro. Kubwa zaidi ni kwamba tulipenda kuzungumzia jambo linaloendelea ndani ya klabu ambapo kuna watu wamejiuzulu na wengine wakisema kwamba viongozi wa bodi wamejiuzulu. Wanachama wanapaswa kuelewa kwamba sisi viongozi wa bodi hususan upande wa mwanachama hatutajiuzulu na hatuoni sababu ya kujiuzulu. Sisi tupo na tunaendelea na majukumu yetu kama kawaida kwa mujibu wa katiba yetu na taratibu nyingine za bodi ya Simba. Lakini pia hata mwenyekiti wetu ambao sasa wamesafiri nje ya nchi, mwenyekiti wa bodi Salim Abdalla au Try Again na mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu, tunawasiliana nao kwa simu na wametoa matamko kwamba hawajajiuzulu na hawatajiuzulu. Wameongea kwa msisitizo kwamba hawajajiuzulu na hawatajiuzulu. Hivyo mpenzi wa Simba Sports Club, naomba uelewe kwamba katika watu ambao wameambiwa wajiuzulu na wamegoma kata kata hawatajiuzulu ni pamoja na Mangungu Try Again, pamoja na Murtaza Mangungu, Salim Abdalla. Wengi wamejiuzulu, lakini wao kama wao wamekataa kata kata kujiuzulu. Chao.